Baadhi ya mawakili humu nchini sasa wanasema rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliositisha mswada wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa BBI huenda ikaishia kwenye mahakama ya juu. Mawakili hao wanadai kwamba Mahakama Kuu ilitoa uamuzi thabiti na itakuwa vigumu kwa mahakama ya rufani kuubatilisha. Wanasema uamuzi huo huenda ukahitaji ufafanuzi wa kikatiba ambao mahakama ya rufani haiwezi kutoa. Sarafina Robi na maelezo kamili.
Mawakili wanaotaka kubatilisha uamuzi wa Mahakama Kuu wa kusitisha mchakato wa BBI huenda wakakabiliwa na kibarua kigumu. Baadhi ya mawakili wanasema kuwa viwango vilivyowekwa na uamuzi huo ni vya juu mno na itabidi mwanasheria mkuu, tume ya IEBC na kiongozi wa chama cha ODM wajikakamue ili kubatilisha.
Matters on court.
Lakini licha ya hayo, mawakili Henry Kurauka na Danstan Omari wanasema hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa ili kumkinga rais kutokana na kesi mahakamani kufuatia uamuzi huo.
The president is exposed. He's naked. He's vulnerable. Anybody can go to a petition for impeachment and the president will lose his job.
Wanasema mwanasheria mkuu yuko na kibarua kigumu kuhakikisha rais yuko salama kutokana na tishio la mashtaka.
Citizens or organizations to drag the president in court, then the president will have no time to serve the people. He is the unifying factor. He is occupying a very sensitive position.
He must fight on two limbs that are very critical. One, that he was found to have contravened chapter 6 on integrity. Number two, that the president now has ceased from being called President Uhuru Kenyatta to Mr. Uhuru Kenyatta.
Mawakili hao wanasema kwamba ikiwa uamuzi huo utadumishwa, chaguzi ndogo za Kiambaa na Muguga huenda zikaathiriwa, hali ambayo huenda ikasababisha ombwe.
Impediments to service delivery to Kenyans. You can imagine declaring IEBC as unconstitutional. That prejudices the status of the by-elections that have been held since the other commissioners left. That also prejudices even the recent by-elections that were done last week.
What we are likely to see is somebody rushing to court now to stop the by-elections of Kiambaa and the Muguga ward because based on this judgment, and it is going to be a legal lacuna how the judges are going to decide, because there'll be two persuasive judgments, one by 5 judges, one by one judge.
Kwa mujibu wa mawakili hao, uamuzi huo umeilemaza tume ya IEBC ambayo inakabiliwa na maamuzi mawili tofauti ya Mahakama Kuu, moja ukisema idadi inayohitajika ili kufanya maamuzi ni makamishna watatu na mwingine ukisema ni makamishna watano.
The law, the Constitution says a commission is complete if it has 3 up to 9. That's the composition. But the schedule, the Elections Act that creates IEBC says a quorum is supposed to be 5.
Kauli ya mawakili hao ni kwamba rufaa hiyo itaishia kwenye mahakama ya upeo, kwani baadhi ya sehemu za uamuzi huo zinahitaji mahakama ya upeo kutoa ufafanuzi.
And this is my prediction. I do expect that this matter will finally go to the Supreme Court, where we should have the final decision.
Na ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na tume huru ya uchaguzi IEBC sasa itaweza kusubiri ili kuweza kujua iwapo mahakama ya rufaa itaweza kusitisha kutekelezwa kwa hukumu iliyotolewa na mahakama kuu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.